Na tunaelekea moja kwa moja katika eneo la Elgeyo Marakwet ambapo tunaanza na habari za uchaguzi mdogo wa useneta katika kaunti hiyo, kiti kilichoachwa wazi baada ya Kipchumba Murkomen kuteuliwa kuwa waziri wa barabara na miundomsingi. Mwanahabari wetu John Wanyama anaungana nasi mubashara kufahamisha jinsi hali ilivyo. John Wanyama, tufahamishe, maanake ni mojawapo ya eneo ambalo watu walitarajia idadi kubwa ya wananchi kujitokeza kupiga kura. Hadi kufikia sasa hali ikoje upigaji kura, na je, tujengee picha kamili hasa hali ilivyo hadi kufikia sasa?
Naam, Rashid, katika kaunti hii ya Elgeyo Marakwet ambapo kuna zaidi ya wapiga kura 200,000 na vituo vya kupiga kura takriban 554 hivi, lakini vile unaona nimevaa nguo nzito nzito kwa sababu baridi ambayo iko hapa, licha ya kwamba kuna jua ambalo limechomoza katika eneo hili, kuna baridi nyingi sana. Kama mpiga picha wangu anakuonyesha pale, ni kwamba vituo vya kupigia kura ni vile jinsi unavyoona, hakuna watu ambao wako kwenye foleni. Kuanzia asubuhi tangu tulipofika hapo mwendo wa saa 12 tuliweza kushuhudia watu wachache wakiwasili katika vituo hivi tayari kuanza zoezi muhimu la kupiga kura, na tuliweza kuona ama tumeweza kuona wale watu ambao wenye umri wa makamo na wale ambao ni wazee wakiweza kufika katika vituo hivi kupiga kura, jambo ambalo wengi wanashangaa ni kwa nini vijana ambao wamekuwa wakionekana kwenye misururu ya kampeni hawajaweza kujitokeza kwa wingi kuweza kupiga kura, tatizo ambalo wanajiuliza pengine tatizo li wapi. Na tumeweza pia kupata taarifa kutoka maeneo ya Chesongoch, huko ni mahali ambapo mara kwa mara mambo ya kupigana na mauaji kutokana na wizi wa mifugo yanafanyika kila wakati. Kunasemekana kwamba, Rashid, kuna upepo mkali sana ambao uko katika eneo hilo ambao umewafanya wakazi wengi kusema kwamba pengine wakae katika nyumba zao, upepo huo uweze kutulia, ndiposa waweze pengine kujitokeza ili waweze kwenda kupiga kura katika zoezi hili muhimu. Ninaye msimamizi wa kura ambaye anasimamia tume ya IEBC katika kaunti hii. Ndugu yangu, unaitwa nani? Kwa uharaka tu pengine uweze kutuambia zoezi hili lilianza saa ngapi na kufikia sasa ni asilimia ngapi ya wale ambao wamepiga kura?
Okay, jina langu ni Charles Mutai, mimi ni County Returning Officer Elgeyo Marakwet County. Nasema ya kwamba tulianza vizuri saa 12 ndio tulifungua vituo zote za kupigia kura. Ijapokuwa vile mumesikia tuko na idadi kubwa sana ya wale wamejitokeza kupiga kura. Kwa mfano Keiyo North tuko 10% kufikia saa 6 hivi, alafu Marakwet East 19% na Marakwet West 20%. Keiyo South ndio bado iko chini, tunangojea, lakini hata hawajafika 10%. So idadi ya wapigaji kura wale wamejitokeza ni chini sana, na bado tunashangaa ni kwa nini, because tukienda kupiga kura tulikuwa tunahofia inaweza kuwa mvua inaweza tatiza, lakini vile weather iko, ijapokuwa ni baridi na upepo, mvua hakuna. So tumeshindwa ni kwa nini watu hawajajitokeza kwa wingi. So bado tuna appeal tu kwa wapiga kura wajitokeze, bado tuko na masaa machache ndio tufunge vituo. Lakini ya pili nataka kusema kila kitu imeenda shwari. Teknolojia yetu ya commission inafanya kazi vizuri, hatuna shida lolote kabisa. Security iko sawa. Hata kama ile mahali tulikuwa tunahofia kama Marakwet East, sahii kila kitu iko sawa. All officers wanafanya kazi vizuri vile, vile inatakikana. So far bado tunaomba tu watu wajitokeze wapige kura.
Pengine tumeweza kuona idadi kubwa ya wale ambao wanajitokeza ni wazee na wale watu ambao ni wa umri wa makamo. Tatizo li wapi kwa vijana ambao bado wako nyumbani, unawaambia nini?
Vijana hawa hata ukiona kwa social media hawa ndio wamekuwa very busy wakiongea mambo ya siasa, campaign, lakini hawajajitokeza vile tulikuwa tunatarajia. Sijui ni kwa nini. Voter education tulifanya vizuri kila mahali, lakini mpaka saizi bado tunajiuliza hilo swali pia. Yes.
Naam, pengine mwenzangu pale anakusubiri muweze pia kufanya mahojiano. Naam, vile umeweza kusikia Rashid kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi wa tume ya IEBC kutoka eneo hili, anasema kwamba idadi ndogo zaidi kuwahi kuweza kushuhudiwa katika kaunti hii katika uchaguzi wowote ule. Wanashindwa ama hawajui sababu inaweza kuwa ni nini kufikia sasa, kwani ni idadi ndogo sana. Unasikia ni asilimia 19 ambayo ni asilimia ya juu zaidi, na kuna sehemu nyingine haijaweza kufika.
Hata 10% peke yake, jambo ambalo wanasema kwamba Wakenya wajitokeze, kwani zoezi hili ni muhimu kwako wewe. Iwapo utakaa nyumbani ama utajitokeza kuja kupiga kura, ni jambo ambalo ni la umuhimu kwako kikatiba na ni haki yako ujitokeze ili wewe ukuje ufanye uamuzi. Usipokuja kupiga kura, basi kuna wale wachache ambao watakuwa wamejitokeza, watapiga kura hiyo, na pia watakuwa wamekuamulia ni nani atakayekuwa seneta wako kwa miaka 5 ijayo, uwe unampenda ama haumpende. Rashid.
Na